Taarifa maalumu kuhusu maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Ushirika Duniani tarehe 8 Julai 2023. Ndugu wananchi, nina furaha kuwatangazia kwamba Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai ya kila mwaka ni Siku ya Kimataifa ya Ushirika Duniani. Tamko hili limetolewa na Baraza Kuu la Umoja Mataifa mwaka 1995 kwa kuzingatia mchango wa sekta ya ushirika katika kukidhi mahitaji ya msingi kiuchumi na kijamii yanayohusu ustawi wa watu duniani. Kabla ya Baraza Kuu la Umoja Mataifa kuitangaza siku hiyo, Shirikisho la Vyama vya Ushirika Duniani, International Cooperative Alliance, limekuwa likihamasisha mashirikisho ya vyama vya ushirika katika mataifa mbalimbali duniani kuadhimisha siku hiyo katika nchi zao tokea mwaka 1923. Maadhimisho haya kwa mwaka huu ni tukio la 100 kuadhimishwa duniani tokea kuasisiwa kwake mwaka 1923. Kwa Zanzibar, maadhimisho haya ni tukio la 12. Aidha, nchi yetu imejipanga kwa kutekeleza matukio mbalimbali ikiwemo kufanya usafi, uchangiaji wa damu salama, kongamano la kuadhimisha kilele cha Siku ya Ushirika Duniani ambalo linatarajia kufanyika tarehe 8 Julai 2023 katika ukumbi wa Polisi Ziwani, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo. Kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema, ushirika ni wadau wa kuharakisha maendeleo endelevu nchini. Kauli mbiu hii ina mnasaba mkubwa katika kutekeleza malengo endelevu duniani, Sustainable Development Goals, yakiwemo kuondosha njaa, umaskini na kuleta haki na usawa kwa watu wote. Ndugu wananchi, lengo kuu la vyama vya ushirika ni kukidhi mahitaji ya msingi ya watu kiuchumi na kuhakikisha ustawi wa jamii zao. Vyama vya ushirika vimekuwa ni taasisi muhimu zinazowaunganisha pamoja na kuwashirikisha watu katika harakati za kiuchumi. Kupitia vyama hivyo, huduma za mitaji, pembejeo, elimu, ushauri wa kitaalamu na masoko ya bidhaa zao wanazipata kwa urahisi. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, imeazimia kutekeleza mageuzi makubwa ya sekta ya ushirika nchini. Lengo la mageuzi hayo ni kuwa na vyama vya ushirika vilivyo imara vitakavyoweza kukidhi mahitaji ya wanachama wao na kutoa ajira katika hali ya ushindani wa kibiashara iliyopo na hatimaye kukuza uchumi wa wananchi wetu. Ndugu wananchi, ni matarajio yangu kwamba wananchi wote mtaunga mkono juhudi hizi za serikali za kuimarisha vyama vya ushirika nchini. Aidha, napenda kuwahamasisha wananchi wote kujiunga kwenye vyama hivi na wale ambao tayari wameshajiunga basi washiriki kikamilifu katika kuimarisha vyama vyao. Mwisho, ninawatakia kila la heri katika maadhimisho haya ya Siku ya Ushirika Duniani kwa mwaka huu wa 2023. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.